Inawezekana vitu vingi walikuwa wanampa, lakini vile vitu haviweza kuondoa tatizo la uwete, lakini kuna msaada uliotoka mbinguni. Petro akamwambia, fedha hatuna na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Akamwambia, kwa jina la Yesu simama. Ule msaada uliotoka juu ukamsaidia, badala ya ile sadaka ambayo alikuwa anatarajia, akapona ugonjwa na shida yake ikaondoka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Uko msaada unaotoka juu. Wale watu walimsaidia, lakini msaada wake haukumsaidia chochote, maana walipomsaidia alirudi tena kuomba. Sikiliza nikwambie, walipokuwa wanamsaidia, mara nyingi mtu anayesaidiwa, kama msaada huo hauna msaada kwake, utamsaidia leo na kesho atasema ninaomba. Walikuwa wanampa vitu, lakini kesho tena anawahi, anaendelea kuomba. Lakini Petro akamwambia, hatuna kitu kingine, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Akamwambia, kwa jina la Yesu simama. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana mara nyingi umesaidiwa, inawezekana mara nyingi kuna misaada wanatusaidia, lakini haijabadilisha maisha yetu. Lakini upo msaada utokao juu. Kristo Yesu akisaidia maisha yako, umesaidika moja kwa moja. Kristo Yesu akiinua maisha yako, umeinuka moja kwa moja. Kristo Yesu akikuponya ugonjwa, ugonjwa unaondoka moja kwa moja. Yule mtu aliteseka, yule kiwete alikuwa na kazi siku zote pale, watu walikuwa wamemzoea, lakini ujio wa kina Petro na Yohana haukuwa wa kawaida, ulikuwa na majibu yatokayo juu. Na mimi sijajua mpendwa, unapitia nini, lakini Bwana amenituma, uko msaada utokao juu atakaoachilia kwenye maisha yako, hata kama walikucheka, hata kama walikudharau, hata kama umekaa miaka mingi, uko msaada mmoja tu, utakaposhuka utabadilisha maisha yako, utakaposhuka utabadilisha hatima yako. Sijajua nini unapitia, lakini ulimwengu wa roho kuna msaada Bwana anautuma. Anapoutuma utabadilisha maisha yako, utabadilisha huduma yako, utabadilisha mwelekeo wako. Inawezekana wamekuzoea, hata wanaokusaidia wamekuchoka. Nisikilize nikwambie, huu msaada utokao juu unabadili hatima za watu. Huu msaada utokao juu utabadilisha mwelekeo wako, hata kama unapitia magumu. Leo ninayo habari njema, kuna msaada unatumwa kwenye njia yako, kuna msaada unatumwa kwenye maisha yako, kuna msaada unatumwa kwenye maisha yako ambao utakapofika utabadili hatima ya maisha yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Petro na Yohana wakamkazia macho, wakasema hatuna fedha wala dhahabu. Sijajua, yamkini umesaidika mara nyingi. Unajua kwenye maisha tunasaidiwa, na muda mwingine wengine wametupa hata fedha na wengine wametupa hata mtaji, lakini bado mtaji ukaishiwa na unahitaji msaada. Ule kuwa msaada wa kibinadamu, uko msaada wa Mungu ukiingia unainua maisha yako moja kwa moja. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sijajua uko kwenye shida gani, hata kama uko pito, Kristo Yesu atatuma malaika zake watatangulia mbele yako. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Petro alipokuwa gerezani, Petro alipokuwa amekamatwa, ukisoma Matendo sura ya 12, wakati Petro amekamatwa yuko gerezani, kanisa wakaingia kumlilia Mungu, maana Herode aliona inafaa ni vizuri kuwaua wanafunzi wa Yesu. Aliwakamata, akamuua Yohana, akakamata Petro akamtia gerezani. Alipokuwa amemtia gerezani, kanisa wakaingia kuomba Mungu. Walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, walipokuwa wakiomba, Mungu akatuma msaada, akatuma malaika, akaenda katikati ya gereza. Wakati Petro amelala, malaika alipotumwa akaenda kwa Petro, akamwamsha Petro, akamwambia vaa nguo zako, vaa viatu vyako. Akaanza kusema Lakini kuna mahali umekwama, uko msaada utokao juu ambao Yesu atatuma. Na alipotuma malaika akamtoa Petro. Hata Petro alipokuwa anatolewa na yeye akafikiri ni ndoto. Kuna mambo ya Mungu atafanya kwenye maisha yako na wewe hautayaelewa, utafikiri unaota, kumbe ndio uhalisia. Wanaokucheka hawajajua msaada wako wapi unatoka. Nisikilize nikwambie, hata kama wanakucheka, uko msaada utokao juu, Mungu Kristo Yesu ambao atauachilia maadamu tu tunamwamini, maadamu tu tunaamini neno lake, maadamu tu tunaishi kwa utakatifu. Hatachelewa, atashuka, hatachelewa, atakujibu. Hata kama umeomba miaka mingi, nisikilize nikwambie, dakika moja ni nyingi kwa Mungu kufanya muujiza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Msaada utokao juu. Wakati wengine wanatumainia waganga, sisi tumepewa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Maana Petro anasema kwa jina la Yesu simama. Na sisi leo chochote kinachokusumbua kiambie kwa jina la Yesu leo mwisho. Ikiwa ni fedha, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni magonjwa. Kuna watu maisha yenu ni viwete, maisha yenu ni kiwete, uchumi wako ni kiwete, kiroho chako ni kiwete, utoto wako ni kiwete, hakuna kinachoenda, uko pale pale, hakuna kitu kinabadilika. Nisikilize nikwambie, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji msaada utokao juu, na utakaposhuka ndani mwako kuna mambo yatabadilika. Wale waliomcheka yule kiwete wakasema ni yeye, wakashika na mshangao. Kuna Mungu anafanya mambo kwenye maisha ya mtu, alafu waliokuzomea watashangaa, watashikwa na mshangao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Wana expect wewe ushindwe,
Lakini hautashindwa. Badala ya kushindwa watashangaa Bwana wako anakuinua. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Iko misaada mingi, lakini kuna msaada mmoja tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna misaada wanatupa alafu wanatusema. Kuna misaada wanatupa ingawa hawajafurahi mioyo yao, lakini msaada wa Kristo Yesu ni msaada usio wa kawaida. Hata kama wanadamu watakusaidia, yeye atatuma watu. Sema amen. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Mungu atatuma watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu atawaongoza alafu watakuja. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Maana Kristo Yesu anakujua na hawezi kukuacha uteseke. Sema amina.
Sema amina, mtu wa Mungu. Sijajua nini unapitia. Kiwete ilikuwa shida ni uwete. Amekaa muda mrefu, wanasaidia, saidia, saidia. Kila siku saidia, saidia. Lakini zile saidia hazikusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatutaki kuwa saidia, saidia kila siku. Hata kama walitusaidia, kuna siku sisi tutawa. Huo msaada muda mwingine haukusaidii. Ndio maana wamekusaidia hata siku zingine bado uko pale pale. Hawajasaidia saidia mara nyingi. Si tunakutana nao, saidia jamani, mimi 500, mimi ngapi? Ukisaidia kesho unakuta tena anasema saidia. Maana bado tatizo halijaondoka. Sasa Yesu Kristo anatibu ruti. Anatibu kwenye shina. Sema amina kwa jina la Yesu. Na akitibu kwenye shina ndio utajiri. Yule aliyekuwa kiwete ushangaa kaanza kuwa mfanyabiashara. Sio tena saidia. Kwa unahitaji nini kwa Yesu? Maana kuna misaada unasaidika. Wanakusaidia ni mara ngapi? Nikwambie chochote ambacho hujasaidiwa na Mungu hakina matokeo. Chochote ulichokusaidia na Mungu, hata biashara inayosaidiwa na Mungu ina matokeo. Hata ndoa inayosaidiwa na Mungu ina matokeo. Hata utumishi unaosaidiwa na Mungu una matokeo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa msaada wetu hautoki kwa watu. Msaada wetu hautoki popote. Msaada wangu, ndio maana Daudi anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Maana yake chochote, nisikilize, kuna mtu anaweza kaleta fedha, sio yeye ameleta. Ameamrishwa alete fedha. Sio amekusaidia. Mbingu zimemwamuru leta fedha. Peleka kwa mtu fulani. Kwa sio aliyesaidia. Mnanipata jamani? Mnanipata watu wa Mungu? Kuna msaada utokao juu. Na hata wasipokusaidia ndugu yako, Mungu anaweza kuinua hata mtu anywhere. Msaada wa Mungu haupo kama wa mwanadamu. Kuna watu wanakusaidia alafu atakusema. Kila siku ana chumvi. Kila siku anaomba mboga. Kila siku yeye apiki. Wanachoka. Lakini msaada wa Mungu hauna majuto ndani yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Alafu Yesu akikusaidia ni moja kwa moja. Alafu msaada wa Yesu ni kwamba, sikiliza, unaposoma kitabu cha Yohana mlango wa 5, palikuwa na mtu mmoja kwenye birika liitwaje Bethsaida.
Ambapo lilikuwa na matawi matano. Kwa mwaka alikuwa anashuka malaika anatibua maji. Akitibua yale maji, basi aliyekuwa wa kwanza kudumbukia kwenye ile birika alipona ugonjwa wake. Sasa hapa palikuwa na mtu mmoja amekaa miaka 38 hawezi chochote. Yaani amekaa pale, na Biblia inasema Yesu alipofika pale akamuuliza, amesema, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu anataka kufa. Unajua mtu anayewaza kufa huwa anaongea kifo kifo. Mnanipata jamani? Ukiongea na mtu anayekaribia kufa ataongea tu kwamba sasa mimi ndo naagaaga, yani sidhani. Anakuwa anaongea hayo, mnanipata? Anayeona kaburi, mnanipata jamani? Anayeona umauti. Anasema, Yesu anasema, je, wataka kuwa mzima? Yesu anaongelea uzima, yeye anaongelea mauti. Je, wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akaona hii kesi itakuwa ya muda mrefu. Anauliza, je, wataka kuwa mzima? Swala ni ndio, yani nataka kupona. Ana maelezo mengi. Sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kila ninapotaka kwenda ametangulia mwingine. Kila nikitaka anashuka mtu mbele yangu. Sikiliza nikwambie, kuna watu wamekutangulia, lakini msaada wa Mungu utakaposhuka utawapita kwa spidi zisizo za kawaida. Sema amina kwa jina la Yesu. Unanipata? Wengine tunasaidiwa na Mungu. Unanipata watu wa Mungu? Sasa huyu ambaye alikuwa amekaa kwenye ile birika, Yesu anamuuliza, anasema, je, wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu. Inawezekana mimi huwa najiuliza swali. Yule mtu inaonekana waliuguza walichoka. Na walipouguza inaonekana hata zamu zilishindikana. Kwamba bwana huyu kama ni kufa, njoo tumtelekeze hapa, kama ni kufa kupotelea mbali afanye tu. Kwa walienda, unajua kuna mgonjwa anaweza kutelekezwa hospitali. Itajijua madaktari akipona ama asipo, huwa ipo zipo hivyo. Mnanipata? Anaweza katelekezwa. Jamani hana ndugu. Kwa madaktari atauliza ndugu zake nani? Huyu hana ndugu. Mnanipata jamani? Ndugu inaonekana hawapo. Tafuteni ndugu, iko hivyo. Sasa huyo mtu inaonekana na yeye alitelekezwa, anasema sina mtu. Cha kwanza alikuwa amepooza. Hawezi mwili, maana yake aliyepooza hawezi kufanya chochote jamani. Hata kuhama kujinyanyua hawezi. Aliyepooza hawezi kufanya chochote. Yesu anamuuliza, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Wengine walikuwa na watu, ila yeye miaka 38 anasubiri uponyaji. Yesu akaona hii kesi itakuwa ya muda sana na maelezo mengi. Akasema jitwike godoro lako uende. Yule mtu akajitwika, mara akashangaa miguu, ameshangaa mwili umetiwa nguvu. Akajitwika godoro lake, shida ikaisha. Yesu amemsaidia mara hii moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko msaada utokao juu, msaada utokao juu kwenye maisha yako. Sijajua unaweza kuwa kwenye pito gani. Tunakutana na mengi, unahitaji msaada. Kuna mahali tunachoka, tunahitaji msaada utokao juu. Kuna mahali unaweza ukafika mwisho, akili yako imefika mwisho, ufahamu wako umefika mwisho, unahitaji msaada utokao juu, ambao unapokuja hauji kwa majuto, unakuja kwa kicheko. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu kama unaamini. Yule kiwete alisaidiwa na sadaka nyingi. Sadaka haimsaidii mtu. Mnamuona? Misaada haisaidii watu. Usije ukafurahia wakukusaidia. Msaada haukuletei matokeo, haukusaidii chochote. Mnanipata? Maana kama ni msaada, yule mtu amesaidiwa. Tena walikuwa na akili. Wale watu hawana akili zinafanya kazi. Walimweka karibu na mlango wa hekalu. Maana kila mnapoenda kanisani hamwezi kukwepa. Jamani saidia, saidia na unaenda kanisani. Sasa lazima usaidie kwamba sasa matendo jamani. Kwa mtu atasema mtumishi ameninyima, lazima usaidie. Akae karibu hapo na kanisani. Sasa mtu unampita na unaenda kanisani, kwa unafanya ibada gani? Anasema saidia. Sasa leo unamsaidia, kesho unamkuta tena anasema Bwana saidia. Saidia, saidia. Ndivyo alivyokuwa anakaa kila siku. Lakini wakina Petro akajua huyu anahitaji msaada utokao juu. Akamtazamisha. Kwanza cha kwanza alifuta kitu kwenye akili yake, akasema sikiliza. Tusikilize, tutazame sisi. Aliposimama akatarajia kupata kitu. Unajua mtu akikwambia hebu tusikilize sisi au nisikilize. Mtu anaweza kusema labda nataka kusema nataka kukupa milioni 300 au 100 ngapi. Si ni sawa jamani? Anasema nisikilize. Petro anafuta akili yake, maana inawaza msaada, inawaza akili ya fedha. Anasema mimi fedha wala dhahabu hatuna. Yaani anavunja matumaini. Sasa mnataka nini? Kama mwezi kunisaidia simu yenu. Maana yeye anachotaka ni msaada wa kusaidiwa. Akili inawaza hela. Petro anafuta la hela, anasema no, we don't have silver or copper. Hatuna pesa wala dhahabu. Anafuta hiyo kabisa. Ela anasema ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama.
Sina uwezo, lakini Yesu niko naye, biashara yangu lazima iende. Sema amina kwa jina la Yesu. Sina uwezo wa kualika kutengeneza makampuni, lakini nilicho nacho kitanitengenezea faida. Sema amina kwa jina la Yesu. Utajiri wetu ni Yesu tuliye naye. Msaada wetu ni Kristo tuliye naye. Mnanipata watu wa Mungu? Usibaki unalia huko msaada utokao juu. Huyu kiwete ilipokuja na yeye akaanza kurukaruka. Unajua alipopona, sijajua furaha iliyokuwaje. Biblia inasema karukaruka kuelekea hekaluni. Yaani I say yuko vizuri. Yaani mtu akaona kwenda nyumbani haitoshi. Na yeye huenda alikuwa anatamani kanisani. Unajua muda mwingine ila hakuwa na uwezo wa kufikia, lazima maana asipokaa pale hela zitampita. Mnanipata jamani? Kwa hiyo ilikuwa inambidi akae kwanza mlangoni, hata ibada hakuna cha ibada. Yeye anasubiria pesa kwa. Lakini alipopona, Biblia inasema alirukaruka kwa furaha akaingia hekaluni. Na alipoingia hekaluni, unajua aliyefanyiwa kitu na Yesu ndiye anayejua ujumbe wa Yesu. Ndio maana tunapomfanyia Bwana ibada, kila mtu anamfanyia Mungu kulingana na anavyomuelewa Mungu. Aliyefanyia pakubwa huwa akifika kwa mambo ya Mungu yuko serious, very serious. Ila ambaye hamuelewi Mungu, mwingine anaweza kawepa asijue kwa nini yupo. Lakini anayeelewa sasa, sikiliza, huyu jamaa alipofika kanisani akarukaruka. Unajua ile furaha lazima watu watajua. Unajua kuna furaha mpaka ujiulize kwamba wewe kuna nini? Hivi nini kimetokea? Maana sio kawaida. Huyu mtu anarukaruka. Unaweza mkawa mpo hapa mnakuta kama ni sifa, yeye ndio kama amezidi yani, anarukaruka zaidi. Nini kimefanyika? Wakashangaa wote, wakaanza kumtambua. Kwa sababu yule alikuwa tembei na anarukaruka. Walipomuona wote wakashikwa na ushangao. Na mimi nikwambie tu, msaada wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, adui zako watashikwa na mshangao. Na wanaokutakia mabaya watakushika na mshangao. Uzuri anayebariki sio yeye, sio adui zako, anayebariki ni Mungu. Mnanipata? Wewe utengeneza tu uhusiano wako na Mungu uendelee kukaa sawa. Majira yakifika sana muda vitaongea. Kuna muda mwingine we don't need to explain ourselves. Yaani hatuhitaji kujielezea wenyewe. Mnanipata jamani? Hatuhitaji. Lakini acha muda, kuna wakati muda ukifika majira yatasema yenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanataka wakusubiria unafeli wapi. Anashika unapofeli. Yeye ya kuzungumza ni pale unapofeli. Ndio ya kuzungumza. Ndio furaha yake. Mazuri ya kutangaza. Ila mema mabaya tu akiona chochote, hicho ndio cha kutangaza, hicho ndio atapata kukutangaza zaidi. Lakini mazuri ukifanya atangaza. Anasubiri wapo unapokwama ili akatangaza. Wapo unaposhindwa ili akakusema. Wapo unaposhindwa ili aseme, nilijua tu. Ulijua ulifanya nini? Wewe ni mchawi. Maana wa Mungu wanapojua wanaombea kwamba Mungu tunazuia roho ya mauti. Hiyo roho tunaikemea hata kufa kabla ya muda wake. Sasa wewe ulijua ukafanyaje? Tutakutana mbele ya safari. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka kuongea na mtu aliye na imani alafu anaona anakoenda. Sawa? Hapa sizungumzi na mtu anayeona leo au anayeona ya jana. Nazungumza na anayeona kesho. Mnanipata watu wa Mungu? Mnanipata watu wa Mungu? Mnanipata watu wa Mungu? Alafu kuna mwingine mimi nazungumza, wasikutishe waliotangulia. Na wao ni watu tu. Dakika moja tunaweza kupishanisha tu muda mfupi. Mungu ni wa majira na nyakati. Hata ukitangulia haina neno. Wasikucheke. Na pia Mungu akikutanguliza usiwe na kiburi. Usione wengine hawafai. Usione wengine kama sio binadamu. Unafanana nao, unakula wanakula. Kile unachofanya wanafanya, ni Mungu tu amekutanguliza wewe. Kwa hiyo usije ukaanza kudharau wengine, sawa? Mnanipata watu wa Mungu? Mnanipata watu wa Mungu? Tunapoenda ni kuzuri, ila Mungu atuondolee kiburi. Sawa? Maana kuna mtu akitangulia anasema, yani wewe hufanyi kazi, wewe ni mvivu. Yaani Mungu amemtanguliza tu kidogo. Kidogo. Anaona wengine hawafanyi kazi, ni wavivu, hawana akili. Ila Mungu amemtangulia, yani padogo tu Mungu amemtangulia. Sasa huyo akifika kwenye gorofa sidhani atawaona watu kama sio watu. Mnanipata watu wa Mungu? Kwa hata akikutanguliza Mungu heshimu watu. Sawa? Aliyekutanguliza, mnanipata? Maisha walisema ni safari. Mnanipata jamani? Unajua leo wewe unaweza ukawa wa kwanza hivi, lakini wakisema geuka, unaweza ukajikuta wa mwisho. Maisha yana turning point. Maisha yana turning point, yanarudisha nyuma tena. Kwa hiyo usije ukatangulia. Leo hii kuna mtu, jamani mnisikilize. Wewe uzuri ni mzuri. Mnanipata watu wa Mungu? Mimi kuna mpendwa mmoja ambaye tulikuwa tunasaidiana naye. Mimi nilikuwa nimesahau.
Lakini kumbe ilikuwa yeye kwake inamsaidia. Kuna mazingira tulikuwa tunakaa na mimi Mungu alikuwa ananisaidia, ninakuwa na vidogo vidogo vihela, namwambia Bwana njoo tule tufanye nini. Kwa kumbe yeye anakaa moyoni. Lakini leo yeye ametangulia, yuko mbele yangu. Alikuwa hana hela, yaani hana chochote. Na mna mwingine kumbe anategeshea tunapokuwa tunapiga story nini, kila kidogo humo kidogo, yeye ndio moja kwa moja amekula usiku. Lakini sasa hivi turning point yuko mbele. Lakini hajawa mbele sana, maana muda yatageuka tena. Mnanipata watu wa Mungu? Ila sasa hivi yuko mbele. Kwa maisha yanataka, lakini msaada wetu upo kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, najivunia Yesu. Wengine asingekuwa Yesu tungefutwa. Na Mungu angesikia maombi ya adui zetu tusingekuwa hai. Mungu angesikia maombi ya adui zako au wanaokuangalia hivi na waseme, wengine wanacheka lakini sivyo. Lakini hata wacheke wasicheke, hakuna kitu watabadilisha kwenye maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanipata watu wa Mungu? Kuna watu mko kwenye stagnation spirit, roho ya kuganda. Yaani mko kwenye roho, yaani unaganda, hujui unaenda, unarudi, unaenda wapi? Stagnation spirit imekukalia. Hujui unaenda wapi? Uwete umekukamata. Hujui unaongezeka, unaenda. Unapungua, unaenda wapi? Hujui. Hujui ulikotoka, hujui unakoenda. Upo umeganda tu uko sehemu. Lakini uko msaada leo utashuka alafu utabadili maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Akina Petro walipomwambia yule mtu, yule mtu aliamini. Alafu walipomuinua akainuka. Na wewe leo Bwana amenituma, ninapokuinua inuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana kuna watu unapomuinua yeye anang'ang'ania chini. Inuka, yeye anang'ang'ania, anataka kae. Mnanipata? Tunaelewana watumishi wa Bwana? Mnanipata watu wa Mungu? Bwana amenituma, leo unainuka. Amini tu. Na Mungu si wa watu wakiwa wengi. Kinachohitajika ni imani tu. Tuko hapa, anaweza kuwa ni mmoja. Akiamini atakuja kushuhudia, wengine watapiga makofi, ila wao walikuwepo na wao walikuwa na nafasi ya kuinuka. Mnanipata watu wa Mungu? Msaada utokao juu. Huu msaada ni wa ajabu. Okay, yule mtu jamaa alisaidiwa. Unajua kuna misaada tunasaidika. Wanatusaidia lakini haijawahi kutusaidia. Unajua kwa nini haitusaidii? Ndani mwa hiyo misaada haina roho ya kufanikiwa. Dada nisaidie 200,000, mwenzako niongezee mtaji. Ikifika baada ya miezi mitatu nasema dada, ungenipa tu hata 50, nianzishe hata kibanda hapo kidogo. Ile 200,000 haijulikani ilikoenda. Ni msaada ndio wa kibinadamu, lakini ndani yake there is no help. Hauwezi kukusaidia. Lakini kuna msaada mmoja si wa kifedha, ila huenda ukawa wa maombi, utaenda kubadilisha maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Na mimi leo hii nitaomba, ukiamini ninachosema, kuna mambo Mungu atakufanyia. Sawa? Unanipata? Mimi sitakupa fedha, ila nitakuombea Mungu akupe fedha. Sawa? Nitakuombea Yesu akusaidie. Sawa? Sikupi kitu, ila nitakachokupa kitaenda kusababisha kitu. Mnanipata? Nisikilize watu wa Mungu. Kuna wakati uhitaji fedha, maana fedha tumepewa sana. Yaani kama ni misaada ya fedha tumepewa sana. Sasa hivi tunachohitaji ni roho ya kufanikiwa. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiwa na roho ya kufanikiwa utatengeneza wewe fedha. Ila ukipewa fedha zitaisha, maana utazitumia. Ila huna roho ya kutengeneza fedha. Sijui kama tunaelewana na watu, lakini unajua kuna wengine nimesema wakikusema nyanyuka, nyanyuka. Usiseme mimi unajua sina, yani haya maisha wa watumishi wa Mungu, unajua sasa hivi uchumi huko. Uchumi watu wanajenga. Wewe hujaona? Mnasema uchumi mbaya, wenzako wanajenga magorofa. Mbaya kwako. Maana kama ni mbaya tungeona umeacha magorofa hawajengi. Watu wanajenga nyumba nzuri za kisasa ndio wanaboresha zaidi. Hapo wewe unasema uchumi mgumu. Kwamba si ndio tumezaliwa kwenye mgumu. Wanaojenga magorofa wao wako wapi? Na tuko nchi moja na rais ni mmoja. Alafu kubaliana, sawa? Mnanipata jamani? Mnanipata? Unajua usipotaka kuhama Huwezi kuwa unang'ang'ania chini pale pale tu. Uchange ufikiri wako, akili zako zituni tofauti. Mnanipata watu wa Mungu? Utaanza kusema ila kwa kweli uongozi